Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Waislamu, katika kipindi ambacho kimepita tumezungumzia zaka ya nafaka na kabla yake tukazungumzia zaka ya dhahabu na zaka ya madini ya fedha. Kwa leo biidhnillahi alkarim tuzungumzie zaka ya biashara. Utakapokuwa unafanya biashara yoyote ile, uwe unauza nafaka, yani kwa maana unauza labda mahindi, mchele, maharage, unauza furniture, unauza nguo, biashara yoyote ile unayoifanya, kisha ukawa umehesabu lile duka lako au ile biashara yako, ukahesabu kitu kimoja kimoja. Kwa mfano kama una nguo ukazihesabu zile katoni ambazo zinapatikana dukani kwako. Au mathalan ukawa unauza mathalan simu, ukazihesabu zile simu moja moja ambazo zinapatikana katika duka lako, au ukahesabu yale magunia ya maharage yanayopatikana kwenye duka lako, au ukahesabu magunia ya mchele yanayopatikana kwenye duka lako, au ukahifadhi wama ila dhalika, ukalihesabu duka lako lote. Au unauza pampers, au unauza mashuka, au unauza chochote kile, ukavihesabu vyote ambavyo unavyoviuza ambavyo umeviweka pale dukani kwa lengo la kuviuza. Au una viwanja unaviuza, yaani wewe unafanya biashara ya kununua viwanja na kuviuza, au una majumba, au unauza magari, au una magari lakini hayo magari yanafanya kazi ya kufanya biashara. Yani gari ambalo umeliandaa kwa lengo la kufanya biashara kama daladala, haulitolei zaka, isipokuwa kile kiwango cha fedha, ukahesabu ile fedha unayoikusanya ile, ukahifadhi fedha ile fedha uliyokuwa nayo nyumbani kwako au benki, ikafika kiwango cha kutoa zaka, unatakiwa utoe zaka. Au ile biashara, yale magunia uliyoyahesabu yaliyoko dukani kwako, ukayahesabu yakafika kiwango cha kutoa zaka, unatakiwa utoe zaka. Au ulikuwa na nguo ukahesabu nguo moja, mbili, tatu, ikaonekana kama inafika kiwango cha kutoa zaka, unatakiwa utoe zaka. Na hiyo zaka ni kiwango gani ambacho tunatakiwa kutoa? Unatakiwa utoe robo al-ushr. Kwa hiyo utaipimia wapi kile kiwango? Kile kiwango utatazama gramu 85 za dhahabu, kwamba biashara yangu sasa hivi nikihesabu ni sawa na kiwango cha pesa cha gramu 85 ya dhahabu. Kwa hiyo unafanyaje? Unaenda kuwauliza wale ambao wanauza dhahabu kwamba jamani, gramu 85 kwa mwaka huu ni shilingi ngapi? Wanakuambia ni shilingi kadhaa. Wakishakwambia, unaitazama biashara yako. Kama ulikuwa unauza maharage, unaangalia, je, maharage dukani kwako haya maharage yanafika kiwango cha gramu 85? Kwa mfano mathalan mwaka jana tulipouliza wale ambao, yani Ramadhani iliyopita mwaka jana, ya mwaka 1400, mwaka 1440 na ngapi? 44, sawa na mwaka 2023. Naona walituambia kwamba zaka ya mwaka ule ilikuwa, yani gramu 85 ilikuwa ni sawa na shilingi milioni 13, na wengine wakasema ni sawa na milioni 14. Kwa mwaka huu hatujauliza, mwaka 2004 baada hatujauliza, 2024 hatujauliza, 2023 walituambia hiyo ambayo nimeitaja. 2023 walituambia kwamba ni milioni 13, na wengine wakasema milioni 14. Lakini kwa mwaka huu bado hawajatuambia, na baadhi ya wao tumeuliza wakasema ngoja tufuatilie, kuhusiana na masala haya kwamba inakuwa shilingi ngapi, watupigie mahesabu. Kwa hivyo basi tunauliza, kwa mfano mathalan tujalie mathalan mimi nina duka la nguo, na hilo duka la nguo nikahesabu kwa bei niliyonunulia. Kwa mfano nauza t-shirt mathalan au nauza kofia, nikahesabu kofia, nikahesabu t-shirt, nikahesabu suruali, nikahesabu na kanzu na kadha, nikakuta vinafika mathalan milioni 15. Nikawauliza wanaouza dhahabu kwamba jamani, gramu 85 ni sawa na shilingi ngapi kwa mwaka huu? Wakanambia gramu 85 ni sawa na milioni 13. Kwa hivyo mimi najua kwamba hapa ninatakiwa kutoa zaka. Sasa hapo kuna masala. Baada ya kuwa naona kwamba nishaeleweka, hapo kuna masala. Pale inapokuwa ndo mwanzo wa kuona kwamba nimekamilisha kiwango cha kutoa zaka, sitoanza kutoa zaka. Itatakiwa hicho kiwango cha zaka kwanza kizunguke mwaka, hawalani alhaul. Yani ukishafikisha ile niswabu, kiwango cha kutoa zaka ambao ni sawa na gramu 85, ambao nimesema mwaka jana ilikuwa ni milioni 13 au milioni 14. Kwa hiyo kwa mwaka huu ambao nimekuta kwamba kiwango changu kimefika milioni 13, ambao ndio kiwango cha kutoa zaka, itabidi kipinduke mwaka. Kwa hiyo mwakani sasa ndo naanza kutoa zaka. Kwa hiyo miongoni mwa masharti ya kutoa zaka, jambo la kwanza bulughu nisab. Kwanza hiyo mali ifike niswabu. Niswabu ni kiwango gani? Niswabu ni ile mali yangu niliyoiandaa kwa lengo la kuuza na kupata faida, ikiwa inafika shilingi, yani inafika, yani iko sawa na gramu 85, ambao gramu 85 zinakuwa zinabadilika badilika kutokana na mabadiliko ya bei ya dhahabu. Kwa hiyo unaenda kuuliza kwamba jamani, bei ya dhahabu kwa mwaka huu ni shilingi ngapi? Wananiambia mathalan ni milioni 15. Kwa kuwa milioni 15 ndo nimeipata kwa mwaka huu, kwa hiyo kwa mwaka huu sitoi zaka. Inabidi izunguke nini? Inazunguka mwaka. Ikishazunguka mwaka hiyo milioni 15, kwa hiyo mwakani ndo naanza kutoa zaka. Sasa natoa zaka kiwango gani? Nashika milioni 15 nagawa kwa ngapi? Nagawa kwa 40. Ni hela ndogo mashekhe wangu. Milioni 15 gawa kwa 40. Kile utakachokupata ndiyo zaka inayotolewa. Kile unachopata ndicho ambacho unatoa, ni kitu kidogo tu. Ambao mtu kama una milioni 15 au una mali ya milioni 15, una uwezo wa mtu kumgawia hicho kichache. Sasa ngoja niangalie hiyo, ukiwa na milioni 15 unatoa kiwango gani cha zaka? Ngoja tuangalie ya ikhwata. Ukiwa na milioni 15, milioni 15 unatoa shilingi ngapi? Kwa mfano ukiwa na milioni 15 na ikawa hiyo milioni 15 ndio kiwango, yani tunapigia mfano, utatoa yani zaka yako ambayo itakuwa ni wajibu wewe kutoa itakuwa ni 375,000. Milioni 15, 375,000. Hela ndogo shekhe, ambayo unaweza ukampa mtu yoyote. Unaona hapo? Au pigia mahesabu, jalia kwa mfano kiwango cha zaka, jalia kwa mfano, yani mfano, yani nataka nikuonyeshe ndugu Muislamu uone kwamba kiwango cha kutoa zaka ni kidogo. Ikiwa kwa mfano tujalie kiwango cha zaka kwa mfano ni shilingi elfu, ni shilingi mathalan 400,000. 400,000, 400,000 gawa kwa 40 shekhe. 400,000 gawa kwa 40, 40,000 gawa kwa 4 ni sana shilingi ngapi? Hapana, yani 400,000, tujalie kiwango cha zaka ni 400,000. Tujalie kiwango cha zaka ni 400,000. Sasa shika 400,000 ugawe kwa ngapi? 400,000 gawa kwa 40. Chukua sifuri ya 4 ya 40 iondoe na huko. Ushike 40,000 gawa kwa 4, unapata ngapi? Shilingi 10,000. Sio maana yake hiyo? Shilingi 10,000 shekhe wangu. Ina maana mtu kwa mfano una shilingi 400,000.
Mtu akakuomba shilingi 10,000, unaweza kumnyima kweli? Ni hela ndogo kabisa, ni hela ndogo. Jalia kiwango cha kutoa zaka ni 40,000. Jalia kwa mfano kiwango cha kutoa zaka ni 40,000, tujalie hivyo. Una mali ya 40,000, unatakiwa utoe zaka 40,000 gawa kwa ngapi? Gawa kwa 40. Unaona hapo ni shilingi ngapi? Ni shilingi 1,000, kitu kidogo tu. Yaani mfano wake wewe Muislamu hivi unaweza ukawa na shilingi 10,000, mtu akakuomba shilingi 1,000 ukamnyima kweli? Si ubahili huo? Ndio maana tukasema ndugu Muislamu, zaka ni kitu kidogo na kitoa katika mali yako, unampa fakiri, hakidhuru mali yako na kinamnufaisha zaidi nani? Kinamnufaisha zaidi maskini. Nimeona nitolee mfano masala kama haya. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa wafanyabiashara wote, kiwango kidogo cha kutoa zaka ni ile mali ambayo inalingana na kiwango cha gramu 85 ya dhahabu. Kwa hiyo waulize wale ambao wanauza dhahabu kwa kila mwaka. Ukiingia mwaka fulani wewe uliza kwamba jamani, kiwango cha kiwango yani gramu 85 ni sawa na shilingi ngapi? Watakwambia gramu 85 ni sawa na shilingi kadha. Unajua hicho ndio kiwango cha mwanzo cha kutoa zaka. Kwa maana utakapokuwa una mali ambayo kiwango chake, tumefahamiana hapo, utakapokuwa una mali ambayo kiwango chake ni gramu 1000, ni gramu 2000, ni gramu 10,000, wewe tu kazi yako ni kugawa kwa ngapi? Ni kugawa kwa 40 basi. Yani kwa mfano ukiwa mathalan na milioni, mathalan una milioni 20, tunakwambia gawa kwa 40. Una milioni 30, gawa kwa 40. Una milioni 100, gawa kwa 40. Yani sawa sawa una pesa milioni 100, tunakwambia gawa kwa 40 utoe zaka. Una biashara ambayo ndani yake ina milioni 40, ina milioni 10, ina milioni kadha, imradi ifike kiwango cha zaka, tunaambia gawa kwa 40 utoe zaka. Kwa hiyo ni kitu kidogo ambacho unakichukua katika mali yako, lakini unamgawia nani? Alfaqir, fakiri na maskini anakuwa ni mwenye kuneemeka na hicho kiwango ambacho hakidhuru mali yako, lakini kinamnufaisha maskini. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.